Dunia iko mwishoni sana, dunia iko mwishoni sana. Mambo mengi yanayotokea ni ya ajabu sana, ya kutisha. Tupo safarini wapendwa, tupo safarini mpendwa unaonisikiliza mahali popote duniani, ulimwenguni, kaa vizuri na Yesu, kwa sababu muda sio mrefu Yesu anakuja kulichukua kanisa, na kama anakuja kulichukua kanisa akukute ukiwa safi, ukiwa mtakatifu, ukiwa una hofu ya Mungu, utaondoka pamoja na Yesu kwenda mbinguni, kuilaki mbingu. Sasa basi, ukiwa mwenye dhambi utabaki, utaachwa na utakuwa kwenye mateso makali na utalia na kusaga meno. Pendwa unaonisikiliza, kaa vizuri na Mungu, ongeza utakatifu. Ona manabii wa uongo walivyotokea, ona mambo mengi ya ajabu yanayotokea, ona maovu ya kupitiliza. Leo kuna chupi za upako zimeletwa kwa ajili ya kukusababisha wewe uende motoni. Leo zimeletwa nyoka za upako ili wewe uende motoni. Vitu vingi sana vya ajabu vimeletwa ili wewe uende motoni. Sasa mtumishi wa Mungu, kaa vizuri na Mungu, mtumikie Bwana, mtafute Bwana katika roho na kweli, utakuwa salama sana. Tupo safarini, tunaelekea mbinguni kwa Baba. Basi ukiwa mtakatifu ndio tiketi ya kuingia mbinguni. Ukiwa ndani sio kuwa ndani ya kanisa kubwa ndio tiketi ya kuingia mbinguni. Watu wengi wanajidanganya, nikiwa kwa nabii fulani, nikiwa kwa mtume fulani, nikiwa sehemu fulani penye kanisa kubwa, ndio Yesu akija atakuchukua kwenda mbinguni. No. Nasema tena Pastor Nyundo, no. Yaani wewe ukiwa mtakatifu, mtaua, mwenye maisha ya hofu na kumpenda Yesu, ndipo Yesu akija wewe atakuchukua, kwa sababu ni mtaua, ni mtakatifu. Naitwa Pastor Nyundo, ni mtumishi wa Mungu, mchungaji ambaye ninalea kanisa. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment, endelea kulike, kusubscribe, kucomment na Mungu akubariki sana. Shalom, shalom, nakupenda. Natamani ukaingie mbinguni, natamani ukaione ile mbingu, natamani usikose ile mbingu. Kubali kuepukana na mahali popote ambapo hawahubiri habari ya mafundisho ya kurudi kwa Yesu. Kimbia mahali popote ambapo hawakemei dhambi. Mtumishi wa Mungu atakuwa, kwa sababu Yesu atapokuja atakuona kwenye dhambi na utaenda mbinguni. Naitwa Pastor Nyundo, nakupenda. Mungu na mkuombea kwa Mungu. Mungu akusaidie.